Tumesoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 21. Ukisoma hapo neno la Mungu linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Hilo neno la unabii ambayo tukiliangalia kama taa inayong'aa kwenye giza, tunafanya vyema mpaka kutakapopambazuka. Kwa hiyo katika giza ambalo la kiroho, giza tunaloliona linaendelea katika huu ulimwengu, tunapaswa kuangalia neno la unabii. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno la unabii itakuwa ni nuru katikati ya giza, yaani katikati ya machafuko, siasa ambazo hatuzielewi, mara watu wanabaguana, wanakimbizana. Kwa mfano Afrika ya Kusini kule, xenophobia ambayo inaendelea, Waafrika wenzetu, ndugu zetu kabisa, lakini wanawaondoa Waafrika wenzao. Ubaguzi, ukatili, mauaji, vita, matetemeko na majanga, maadili kumomonyoka, yani hili giza linaloendelea, mauaji na mambo mengine yanayoendelea, hili giza linaloendelea, tunapaswa kuangalia wapi? Macho yetu yanapaswa kuwa katika unabii. Tunapaswa kuiangalia, maana hiyo imetoa taa, nuru. Kwa nini unabii umetoa nuru? Kwa sababu umefunua hayo, umeyaweka wazi kwamba hayo yatatokea, na yanapotokea mpo katika kipindi fulani na mnapaswa kufanya mambo fulani. Kwa hiyo hatupo gizani, hatupo gizani. Na hata hivyo hilo fungu linaendelea pia likisema, mkijua neno hili kwanza. Tunapokuwa tukiangalia neno la unabii, tunapokuwa tukijifunza unabii, tunapaswa kujua jambo moja la kwanza na la muhimu tunapokuwa tukijifunza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Hakuna hata neno moja katika unabii ambao unapaswa kutafsiriwa kama unavyodhani, unaona unautafsiri jinsi unavyotaka kuutafsiri wewe. Hapana, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunachotakiwa kujua cha kwanza, roho ya unabii ama maneno ya unabii tunayojifunza ni ya Mungu mwenyewe, na hivyo tunapaswa kuwa watu wa maombi. Tunapokuwa tukijifunza, tunajifunza kwa maombi, kwa roho ya kufundishika, sio ya kuyajua ili kutishana, kukemeana. Roho ya kujifunza na kunyenyekea ili tuweze kuokolewa na kuwasaidia wenzetu ambao hawajapata kuelewa vizuri maneno hayo. Sasa tunapokuwa tukiendelea, jana tuliona Danieli sura ya pili, tukaona Mfalme Nebukadneza alikuwa akiwaza kuhusiana na mambo ya siku zinazokuja, akiuangalia ufalme wake, akiangalia miji aliyojenga, kuta alizozijenga, akiangalia dhahabu alizonazo na mali alizonazo, anatafakari habari ya mambo yajayo mbele, itakuwaje? Katika mawazo yake, kupitia hayo mawazo, Mungu akaamua amfunulie mambo yanayokuja mbele. Danieli sura ya pili tuliona, na ndiyo Mungu anamletea njozi ya ajabu na sanamu mfano mwanadamu ikiwa na madini tofauti tofauti. Kichwa cha sanamu ile ikikuwa ni cha dhahabu, madini ya thamani zaidi. Hata leo dhahabu bado ni madini ya thamani zaidi. Lakini kifua chake kilikuwa ni kifua cha fedha, madini yanayofuatia kwa thamani. Tumbo lake na kiuno chake ni shaba, alafu miguu yake ni chuma na nyayo zake ni chuma ile ile, lakini iliyogawanyika nusu chuma nusu udongo. Falme nne tuliziona.
Na tukasema ufalme wa kwanza ule, hata Danieli mwenyewe alitafsiri kwamba wewe mfalme ndiye kichwa kile cha dhahabu, ufalme wa Babeli ambao ulianza katika mwaka wa 605 hadi mwaka wa 539. Ufalme wa Babeli mwaka wa 539 uliangushwa na Koreshi. Koreshi ambaye ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 45, Mungu anataja habari yake na anamtaja kwa jina miaka 200 kabla ya kuzaliwa kwake. Na hata anataja kazi atakazozifanya miaka 200 kabla. Huyo ndiye Mungu wetu afunuaye mambo ya siri. Lakini anapomtaja hivyo Koreshi katika ufalme wake mwaka wa 539 anafanikiwa kuuangusha mji wa Babeli. Kijana huyu mjukuu wa Nebukadneza, huyu Belteshaza, anadharau habari ya Mungu, hata anatumia vyombo vitakatifu vya Mungu kuvinywea anasa na starehe. Anadharau vitakatifu vya Bwana. Hukumu ikampata na mji wa Babeli na ufalme ukaisha katika mwaka huo 539. Na sisi tunapata funzo hapa, vitu vitakatifu vya Bwana tusivitumie. Vyote tunavyoviona ni vitakatifu, tusivitumie kwa namna isiyo takatifu. Ndoa ni takatifu, si ndivyo jamani eh? Kwa hiyo inapaswa kuchukuliwa kwa namna takatifu tangu mwanzo wake wa uchumba hadi ndoa, maisha ya ndoa. Ndoa ni takatifu, lakini Sabato pia ni takatifu. Tunapaswa kuiheshimu Sabato kwa kuwa ni ya Bwana, sio ya kwetu, ni ya Bwana. Kwa hiyo siku hiyo tusifanye mambo yetu tunayotaka tu. Leo hata nikinunua hamna shida, hata nikifanya hivi hamna shida. Mambo ambayo yanavunja utakatifu wa Bwana tunayafanya, ni mtakatifu. Lakini pia zaka ya kwanza na ya pili, yaani zaka na sadaka ni vitu vitakatifu, tunapaswa tuviheshimu, ni mali ya Bwana, ameagiza Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Tusile. Na hata kama tumekula kwa bahati mbaya, bado Mungu anatupa nafasi ya rehema. Jana mchungaji aligusia hapo, nadhani leo pia ataendelea. Ukisoma kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, ukurasa ule wa 78, Mashauri juu ya Uwakili atasoma pasta baadaye, lakini nitaielezea kidogo. Mama wote anasema maombi hayatachukua sehemu ya zaka ambayo tumeitumia ya Bwana. Maombi hayatachukua hiyo sehemu, yani hayatafuta. Unasema Mungu nisamehe, na unajua kabisa umechukua vya Bwana. Mungu anataka turudishe vile ambavyo tulivichukua, ni vitakatifu.
Finally, chupa ya maji.
Tunavirudishaje? Unaweza kukuta ni hela nyingi, ni fedha mengi, hata hatukumbuki. Lakini basi tuweke nia ya kurudisha hata kidogo kidogo. Unapotoa zaka, mfano umepata kazi au umepata hela, umepata shilingi 1000 ndio zaka yako. Unaweza ukaongezea hata 1000 nyingine zaidi ama 500. Unasema zaka ni 1000 lakini naongezea shilingi 500 kwa sababu natambua kuna fedha ya Mungu nilikula kule nyuma. Kwa hiyo katika kutoa kwako zaka unakuwa unaongezea juu kidogo, kwa sababu unatambua kuna mahali nilimuibia Bwana, na hiyo nia Mungu anaiheshimu. Tuchukue mfano wa Belteshaza ambaye hakuheshimu vyombo vitakatifu vya Mungu, na mkono wa Mungu mwenyewe uliandika katika ukuta. Ogopa mkono wa Mungu unapoandika. Uliandika amri 10 juu mlimani Sayuni, katika mlima Sinai. Lakini mkono wa Mungu ukaandika kwa huyu Belteshaza katika ukuta, mene mene tekeli na peresi. Mkono wa Mungu pia ukaandika wakati wa Yesu. Wamempata mama, wamemkamata, wanampeleka, anasema huyu alizini. Kwa hiyo Musa sheria alituagiza watu kama hawa tuwapige mawe. Yesu Kristo akaandika chini, aliye wa kwanza, aliye asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia jiwe. Yesu akawa anaandika chini. Ogopa mkono wa Mungu unapoandika, kwa sababu kila aliyekuwa akiangalia maandishi alikuwa anajiona mwenyewe, anaona dhambi zake, anaona mapungufu yake, Na anaona afadhali hata huyu mama, kumbe mimi ndio zaidi. Kwa kila mmoja alikuwa anaenda njia yake. Mwisho wa siku Yesu anapokuja kuangalia, ni mama tu aliyebaki amesimama pamoja na Yesu. Na katika kuandika yomkini hata yeye mwenyewe yule mama Mariamu aliona dhambi zake, lakini aliendelea kubaki miguuni pa Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, vitu vitakatifu tuviheshimu. Sasa leo tunaenda katika kitabu kile cha Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 ni pacha wa Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2 inaelezea falme 4. Danieli sura ya 7 inaelezea falme zile zile 4, lakini kwa undani zaidi. Katika sura ya 2 Mungu alikusudia huyu mfalme mpagani asiyemjua Mungu, anayeamini miungu tu, asiyemwamini Mungu wa mbinguni. Mungu alikusudia kumuonesha ya kwamba yuko Mungu mbinguni. Na hata yeye mwenyewe siku moja baada ya kuona ya kwamba Mungu amempatia miaka 7 ya kuishi kama mnyama, alipokuja kurudi akaandika waraka katika ufalme wote wa Babeli usomwe ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu aliye hai aliye juu mbinguni, na kusiwepo na mtu atakayeabudu miungu mingine isipokuwa Mungu wa mbinguni. Kwa Mungu alikusudia kumfundisha yeye na watu wote katika vizazi kipindi kile ya kwamba yuko Mungu. Sasa Danieli sura ya 7, msomaji wangu. Danieli sura ya 7, tuanze mstari wa kwanza.
Danieli sura ya 7 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema,
Nasemaje?
katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Soma hadi mstari wa pili hadi wa 3.
Mstari wa pili anasema, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Asante. Danieli katika maono yake anaona Mungu anamfunulia jambo la ajabu kidogo. Katika maono yake ya usiku anaona pepo nne zikivuma. Yaani anaona upepo ukivuma katika bahari. Kwa lugha nyingine kulikuwa na machafuko katika bahari. Yaani ni kama vile upepo unaovuma katika maji, yale maji hayatatulia. Kutakuwa na machafuko juu ya bahari. Na tuliona jana, nilikuwa nawagusia juu ya ishara au alama mbalimbali katika Biblia na maana zake. Na jana niliishia katika rangi. Niliwaambia rangi nyeupe inamaanisha usafi. Rangi ya bluu inamaanisha sheria. Rangi ya zambarau inamaanisha ufalme. Na rangi nyekundu inamaanisha dhambi. Sasa tuingie katika habari ya maelezo mengine hayo ya ishara ili tuweze kuelewa. Kielezo cha upepo. Upepo katika Biblia, upepo unamaanisha machafuko ya kisiasa. Upepo. Kwa hiyo hata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4, anapoona pepo zinavuma ni machafuko kwa wanadamu, machafuko ya kisiasa. Na tunaposema machafuko ya kisiasa tunamaanisha mambo yote yanayoletwa na mambo ya kisiasa ambayo sio mazuri, mambo ya siasa ya wanadamu, mfano kuhalalisha vita na mambo mengine yote ya kisiasa, kuhalalisha ushoga na mambo mengine, machafuko. Huo ni upepo, ni upepo. Lakini bahari inamaanisha makutano ya watu, makutano ama watu au jamii ya watu. Kwa hiyo upepo huu Danieli anaoona katika maono, anaona upepo ukivuma katika bahari.
Yaani upepo ni siasa iliyo katika watu, machafuko ya kisiasa kwa wanadamu, ndicho kitu anachokiona. Ndicho kitu anachokiona.